Na mtazamaji, bila shaka ubuheri wa afya, na kama hali yako ni dhoofu hali, basi Mungu akuafu ili uwe na afya njema na urejelee katika majukumu yako ya kila siku. Hujambo na karibu kunako pitio la kurasa za magazeti siku ya hii leo Januari 19, 2024. Langu jina ni Mohamed bin Yusuf na nyuma ya kamera yuko Comic Cliff. Tutakupitisha kunako kurasa za mbele pamoja na zile za nyuma za michezo kwa siku ya hii leo, na moja kwa moja nianze na gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi, habari kubwa siku ya hii leo linaandika siri ya kuoa mapema na kuishi umri mrefu. Siri ya kuoa mapema na kuishi umri mrefu imetajwa katika gazeti hili. Wataalamu wa tiba ya afya saikolojia waeleza sababu na faida zake. WHO yatoa tofauti ya umri wa kuishi kwa mwanamke na mwanaume. Dr. Mzige ataja mambo nyeti ya kuepuka. Utaisoma vyema habari hii kunako ukurasa wa 4 gazeti Mwananchi. Wasira maridhiano yatatibu maradhi ya vyama vingi. Utaisoma habari vyema kunako ukurasa wa 13. Utitiri wa michango ya shule wakimbiza wazazi kusomesha. Hii habari pia utaikuta kunako ukurasa wa 3. Serikali sasa yaingilia kati kupoza makali ya bei ya sukari. Bei ya sukari imekuwa ikipanda kila uchao. Sasa serikali imeingilia kati ili kupoza bei kupanda. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 5. Nikiachana na gazeti hilo, ni kamate gazeti Habari Leo. Gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe linaandika Samia atoa msimamo kupanga safu, ataka CCM ifanye kazi kisasa, akemea hujuma. Utaisoma habari hii vyema kunako gazeti hili ukurasa wa 3, gazeti Habari Leo. Mpango ataka sera Afrika zithaminike kwa ajili ya kilimo. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 2. Mashine mbili bwawa la Nyerere kukamilika ama kumaliza uhaba wa umeme nchini Tanzania. Utaisoma habari hii pia vyema kunako ukurasa wa 3 gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nikiachana na gazeti Habari Leo, nikamate gazeti lingine hapa. Gazeti Majira lenyewe linaandika serikali yajitosa kupanda kwa sukari. Bodi ya sukari yatangaza kuwachukulia hatua kali wafanyabiashara wasio waadilifu, yataja chanzo cha upungufu huo, yaja na mikakati. Utaisoma habari hii pia vyema kunako ukurasa wa 4 gazeti Majira, gwiji la habari Tanzania. ACT Wazalendo wapeana mbinu za kushika dola. Utaisoma pia habari hii vyema kunako ukurasa wa 4. Wamiliki 10 wa malori wamelipwa fidia. Utaisoma pia habari hii kunako ukurasa wa 5. UN yaomba msaada haraka kukabiliana na ukame Ethiopia. Kuna ukame unaikumba nchi hii. Sasa UN imeandaa ama imeomba msaada pamoja na kuweka mikakati ya kuwezesha taifa hili kurudi katika uhalisia wake ama uhasili wake. Utaisoma pia habari hii vyema kunako ukurasa wa 19. Kundi kubwa la wananchi 515 la hama Ngorongoro. Mapenzi yasababisha kifo cha kijana wa miaka 24. Habari hii tulikusomea ama tulikuwekea pia katika ukurasa wetu wa YouTube siku ya jana. Ni kijana huyu ambaye wazazi wa mpenzi wake walikuwa wakimhamasisha kumtolea mahari, kitu ambacho kiliwasababisha pia wazazi kumfata na kumchukua mpenzi huyo. Kijana huyu aliamua kujitoa uhai kwa kujinyonga, na tayari nadhani taratibu za kuzikwa zinaendelea kule Njombe. Majaliwa amwakilisha Rais Samia mkutano nchini Uganda. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 4. Nikiachana na gazeti hilo, nikamate gazeti Uhuru Vijijini. Uhuru Vijijini siku ya hii leo, habari kubwa inaandikwa Rais Samia atoa maagizo viongozi matawi CCM. Maagizo gani hayo? Utayasoma vyema kunako ukurasa wa 2 gazeti Uhuru. Waziri Mkuu kumwakilisha Rais Samia nchini Uganda. Makonda kutikisa mkoani Pwani siku ya hii leo. Mwenezi huyu tunajua tangu aingie ama ashike kiti hiko amekuwa na mambo mengi mengi sana, hivyo siku ya hii leo anakwenda kule mkoani Pwani, hivyo tutarajie lolote ambalo litatikisa nchi ama litatikisa pia Chama cha Mapinduzi. Kundi kubwa la hamia Msomera. Utaisoma pia habari hii vyema kuna kwa ukurasa wa 3. Serikali kuhakikisha umeme unapatikana zaidi.
Unapitiliza zaidi ya mahitaji hapa nchini. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 4 gazeti Uhuru Vijijini. Dr. Mpango ataka watunga sera Afrika kutambua umuhimu wa kilimo. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 3. Wazee waunga mkono uteuzi katibu mkuu CCM. Utaisoma habari hii pia kunako ukurasa wa 4. Ikumbukwe tu pia tulikuwekea katika mtandao wetu wa Instagram @VOT Media, nani aliteuliwa na ilikuwa ni juzi tu, hivyo tembelea katika ukurasa wetu wa Instagram utajua katibu mpya wa CCM ni nani ambaye aliteuliwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Nikiachana na habari hiyo, ni kamate gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako hili mtazamaji, lenyewe linaandika habari kubwa, bandari ya Dar es Salaam na changamoto za mafanikio. Ni baada ya ukamilishaji wa mradi wa DMGP, uimarishaji wa mifumo na utekelezaji wa maelekezo na matamanio ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika mapinduzi ya bandari. Sasa meli zinamiminika kila siku, wateja wameongezeka, mapato juu, mfungano wa ajira umeimarika. Imevutia uwekezaji wa makampuni makubwa ya kimataifa ikiwemo DP World, Costco pamoja na APM na nyinginezo nyingi. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 4. Na habari picha, kunayo meli kubwa sana hapa katika bandari ya pale jijini Dar es Salaam ambayo imetia nanga na inaendelea kushusha mizigo. Serikali imeamua kuwekeza kwenye miradi ya nishati. Hilo limesemwa na Doto Biteko. Utaisoma vyema habari hii kunako ukurasa wa 4. Nikiachana na habari hiyo, ni kamate gazeti wa Machinga. Gazeti wa Machinga sauti ya mnyonge siku hii leo linasema changamoto ya umeme kwenda kuwa historia, ujenzi mkubwa wa mabwawa utasaidia sana. Ujenzi bwawa la kuzalisha umeme la Julius Nyerere JNHPP wafikia asilimia 95.8. Tutasoma vyema katika gazeti hili. Upatikanaji wa umeme nchini utakuwa mkubwa kuliko mahitaji ya nchi. Doto Biteko amesema serikali ya Samia imeamua kwa dhati kuwekeza katika miradi ya nishati. Habari hii imeandikwa kwa uzuri zaidi kunako ukurasa wa 2 gazeti wa Machinga. Dr. Mpango ainadi sekta ya kilimo Tanzania kimataifa. Amesema imeendelea na jitihada za kuboresha sekta ya kilimo kwa kuongeza bajeti ya kilimo mara 3 zaidi. Ashauri kuondolewa kwa sera zisizo rafiki ili kuwasaidia wakulima wa Afrika kufikia masoko kirahisi. Habari hii pia utaisoma vyema kunako ukurasa wa 2 katika gazeti hili wa Machinga. Na mtazamaji, hayo ndio magazeti ya Kiswahili ya Tanzania katika kurasa za mbele mahususi kabisa kwa habari za kisiasa pamoja na zile za kijamii, ambapo siku ya hii leo yamepatwa kuandikwa hayo. Na moja kwa moja twende katika magazeti ya michezo na zile kurasa za nyuma mahususi kabisa kwa habari za michezo ama sports na burudani. Na moja kwa moja nianze na gazeti Mwanasport. Gazeti Mwanasport siku ya hii leo inaandika ishu ya Saido Chama ipo hivi, ipo vipi hivyo? Basi jikamatie nakala yako ili uweze kusoma vyema kabisa. Mabosi waanika kila kitu, Benchika apiga hesabu upya. Utasoma habari hii kunako ukurasa wa 2. Stars imezingua nafasi ipo. Stars imezingua nafasi ipo. Ni kivipi? Jikamatie nakala yako ya gazeti la Mwanasport ili uweze kusoma vizuri zaidi. Kagere ampa kicheko Zahera. Kagere amempa kicheko Zahera. Bosi mpya Ihefu aanza mikwara. Show Rashford yamewakuta. Show pamoja na Rashford yamewakuta. Ni kivipi? Jikamatie nakala yako. Hadithi mpya Kiranga Koma. Hadithi hii pia utaikuta katika ukurasa wa 16 ndani ya gazeti Mwanasport. Nikiachana na gazeti hili, nikamate gazeti Jamvi la Habari ukurasa wa nyuma kwa ajili ya sport. Lenyewe linaandika Rayvanny kutoa nyimbo kila wakati ni faida au hasara? Hivyo kuna makala humu Rayvanny kutoa wimbo kila wakati ni faida au hasara? Utajisomea vyema kunako gazeti hili.
Maajabu ya mpira na mabingwa, fahamu hesabu kubwa zinazohitajika kwenye msako wa ushindi. Hesabu hizo ni zipi? Utazisoma pia kunako gazeti Jamvi la Habari. Kisa TFF Simba wamla kichwa Kramo. Utaisoma pia habari hii vyema kunako gazeti hili. Naam, mtazamaji, asante sana kwa kuungana nasi katika pitio la kurasa za magazeti siku ya hii leo. Langu jina ni Mohamed bin Yusuf, nyuma ya kamera alikuwepo Comic Cliff wa Badu Akatabahu Fakir. Tunayeyuka huku tukiweweseka kiwenda wazimu.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.